Kwamba alitufungulia milango yote ikawa wazi nyumbani kwake, tungetaka kumuona wakati wote tumekwenda ofisini kwake wakati wote, kwenye hadhara zetu, shughuli zetu Kisota wakati wote. Kuna wakati hata vikao vya wadhamini ama vikao vya jumuiya ametuomba tuviahirishe, pengine anakuwa safarini, alikuwa na safari zake za Tanga mashamba huko, anasema bana, mbona mmepanga mapema, hebu wekeni wiki ijayo na mimi nimerudi nishiriki katika mapenzi hayo. Siku moja tumefanya kikao kirefu ofisini kwake, kikao kizuri, maana akatuletea na binti yake Latifa. Ilikuwa mambo ya kitaalamu, ilibidi binti ndo alikuwa na utaalamu zaidi ya mzee, akatuletea binti yake tukawa naye pale. Mke wake naye alikuwa sehemu fulani ya ofisi. Kwa hiyo ilikuwa kikao cha kifamilia na cha jumuiya kikubwa sana. Hii ndio ilikuwa hali yake marehemu. Ametusaidia kwenye ujenzi wa madarasa kama alivyosema hadharani kwa siri. Ametusaidia kwenye ujenzi wa msikiti na misaada mikubwa kwa kweli. Msikiti wetu wa Kisote mnaofahamu hivi, na alikuwa anatamani kwamba atupe zaidi na zaidi ya hayo. Sasa niseme tu ujumbe uliokuja leo hapa, kiongozi najua kaka Abraham, lakini nampa kiongozi shehe wangu Sheikh Kombo. Unajua watu wa busara bwana hawezi kwenda hivi hivyo, namchukua shehe na mtanguliza mbele. Na mimi nimechelewa kidogo, nikashukuru, nimekuta shehe wangu ndo anasoma hapa. Ndio shehe wangu Kariakoo.
Ana
Anashangaa labda leo kama mimi niko hapa, shehe wangu Mwinyi Heri. Nikiwa ofisini Jumaa nyingi na swali Mwinyi Heri. Kwa hiyo ujumbe wote ni wangu umekuja, kina bwana Sykes Mission shemeji zangu nimewaolea.
oh.
Hadithi iliyotolewa ya vita vya Bama, na mimi baba mkwe wangu alikuwa Bama katika vita pamoja na mzee Abdullahi Smart, Abdullahi Masud Smart. Kwa hiyo mke wangu mimi hao ni kaka zake. Sasa mimi sitaki kuwaachia hivi, na nimefurahi waongeaji walitangulia wamepamba vizuri sifa za mheshimiwa ambazo za kweli dhahiri. Sheikh Mohamed Said naye wa kwangu sana amekuja amethibitisha kwamba nyendo zile ni nyendo za marehemu mzazi wetu.
Naam.
Sasa mimi sitaki kuachia mkaondoka hivi hivi, mimi nataka na nyie muwe wanajumuiya, muipende jumuiya kama marehemu.
Tayeb. Tayeb.
Masheikh wanatuambia kwamba akifariki mama yangu niwapende watu niwapende watu wake mama yangu, si ndio hivyo? Akifariki mzee wangu watu wake niwapende, na yeye mwenyewe anayaona kweli. Sasa wote Sheikh, naona Sheikh na wewe pamoja wote tuko wote siku zote, Ngazija, Ibadhi na kadhalika. Jamani, karibuni kwenye jumuiya, tushiriki, nafasi iko kubwa kwa mambo mbalimbali ya kufanya hivi. Sheikh Mohamed Said alkadhalika, kakaangu, karibu sana na wewe. Sheikh Mohamed Said ni mwandishi na ndio aliandika kitabu cha maisha, nadhani maisha ya Abdul Wahid Said.
Mashaallah.
Anaandika vitabu vingi, anaandika makala mengi, anaandika kutetea sana Uislamu.
Naam.
Ni mpambanaji mzuri sana. Kwa hiyo yeye alipendeza hadhara kama ya kwako bwana, ungenipangia masaa mawili matatu hapo ningeburudika.
Aiyo.
Vinginevyo mimi niwashukuru wote waasisi, ukiongozwa na baba yangu hapa pamoja na mshauri, maimamu, mashekhe na waumini wenzangu wote kwa ujumla, na kuwashukuru sana kwa kutenga muda huu kuweza kujumuika katika hadhara hii. Hakika sisi ndani ya kamati ya utendaji, viongozi vya jumuiya, ndio mara nyingi tunatambulikana kama jumuiya, ndio tulikuwa tunamjua mheshimiwa marehemu huyu alikuwa hivi. Sasa na nyie leo mmepata angalau nafasi kidogo ya kuyasikia haya. Kwa kweli nisipoteze muda mrefu, niwashukuru sana na niwaombe tushirikiane katika haya na mengine. Hii ni kawaida yetu sisi kwa wanajumuiya na hata wasio wanajumuiya, watu ambao tuko nao karibu, tukiwa nafasi tunashiriki vizuri na sisi tunatoa nafasi hizo. Sheikh Kombo, karibu bwana. Sheikh Maalim, nimefurahi nimekukuta hapa unaendelea na hadhara, karibu sana huko.
Nikom. Ah, karibu.
Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Sasa inshallah wakati wa swala tayari. Haya, Sheikh Ali Bakari, lete swala. Basi wakati wa adhana. Adhana.